Karibu mtazamaji wa runinga ya Hope Channel Kenya, tunakukaribisha kwenye uchambuzi wa Biblia. Leo hii mada yetu ni mada nzuri ambayo inasema kwamba Yesu aliwaambia nifuate. Kumbuka wiki iliyopita tuliongea juu ya mada inayosema kwamba kuwafanya watu wawe na imani kwako. Sasa hivi tumesonga hatua kwamba watu wakisha kuwa na imani kwako, basi hapo ndio nawaambia nifuate. Sasa hivyo ndivyo Yesu alifanya na ndivyo tutasoma mfano wa Yesu, tujue ni vipi tunastahili kufanya kama jamii na kazi yetu haswa kwa jamii. Pamoja nami ni walimu watakaotusaidia katika uchambuzi, na kwanza ni wetu mwalimu Lamek Musa. Karibu mwalimu kwenye kipindi.
Asante sana, karibu sana mtazamaji, natumai hujambo.
Asante. Na pia tunaye mwalimu wetu Jack Omondi Jr. Mwalimu karibu.
Asante. Karibu mtazamaji, na Mungu awe nasi tunapojadiliana.
Amina. Mtazamaji, kabla tuanze kipindi chetu, ulio umeniingia nasema kabla tuanze kipindi chetu, ningependa mwalimu wetu Jack utufungulie kwa ombi.
Tuamini na tuombe. Mtakatifu ishie milele, sifa na utukufu zikurudie katika kiti chako cha enzi, kwa kuwa umetuwezesha kuwa hapa. Umejidhihirisha kwa kutukimu tangu tulipokutana juma lililopita mpaka wakati huu. Tunaomba Roho wako awe nasi, atuongoze katika yote tutakayojadiliana, na tumalize kipindi hiki tukiwa tumejua mengi zaidi kukuhusu na kuhusu maumbile yako, kwa kuwa tunaomba na kuamini kwa jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mwombezi wetu.
Amen.
Amina.
Amen.
Asante mwalimu. Mtazamaji, katika mada yetu ya wiki hii kuna mambo mengi mazuri ambayo ningependa uweze kuyaelewa. Na ningependa kwamba tunaposema mambo haya, tunawaombeni kwamba mnatafuta peni na karatasi alafu mnayanukuu. Watu wengi sana wanatuambia, ama mtu anakuuliza mlivyokuwa mnajadiliana kuna aya ulioitoa. Sasa kumaanisha mtu huyo hakuandika na mwishowe mtu huyo hafaidiki katika mambo ambayo tunayazungumzia. Walimu wetu, aya yetu ya kukariri inatoka katika Yohana 10 mstari wa 5, na ambaye inasema, nafikiri mwalimu ushaifungua.
Nishaipata.
Yohana 10 mstari wa 5.
Inasema mgeni hawatamfuata kabisa, bali watamkimbia, kwa maana hawazijui sauti za wageni.
Ndio. Sasa kwamba hawa ni wanakondoo, sio?
Wanakondoo.
Kwamba kondoo hawawezi mfuata mgeni, na ni kweli walimu. Kwamba ukiingia katika zizi ama katika mahali ambapo kuna wanyama wa kufugwa, wakiona mtu mgeni hawasimami pale. Wacha tusitumie hata tusiende kwa wanyama wa kufugwa kama ng'ombe. Tuseme umbwa. Umbwa haina urafiki na mtu mgeni. Pengine ni ile umbwa butu ile haina kazi. Unajua kuna zile umbwa hata ukiinua mkono inalia. Lakini umbwa zile ambazo zina uzoefu wa kufanya kazi ambayo waliifuga kwayo, utakuta kwamba haina urafiki mpaka mzoeane. Lakini walimu, nafikiri mambo haya tutaongea hapo mbele. Kabla ya hapo nilikuwa nataka katika ufunguzi tu. Katika mwaka wa AD 362, yani baada ya Yesu mwaka wa 362, Warumi ndio walikuwa ushukani. Kumbuka tangia mwaka wa 168 BC kabla ya Yesu, Warumi walichukua ushukani baada ya nani? Ama kutoka kwa
Wa Wayunani.
Wayunani ambao walikuwa chini ya Alexander the Great ambaye alikufa kwa sababu hakuweza kujimudu mwenyewe katika ulevi, akafa na akaachia wale amiri jeshi wanne,
Ulevi.
Majenerali wanne.
majenerali wanne. Na kwa sababu ya kutawanya ufalme, Warumi wakaja na wakaushinda ufalme huo na wakachukua hatamu za uongozi dunia nzima. Sasa tukifika hapa mwaka wa 362, kumbuka hapa ni karibu miaka 330 baada ya kufa kwa Yesu, Yesu kwenda mbinguni. Ni muda umepita. Lakini hapa wakati huu wa kipagani kuna mfalme anaitwa Juliani. Mwalimu Lamek Musa, ninajua unabii ndio chakula chako. Hebu tupe habari ambayo mfano tunaotoa hapo haswa kuwaambia watu nifuateni.
Tunapoangazia somo la juma hili, ni labda mtazamaji apate kutambua kwamba ni mwendelezo wa kile ambacho tulikuwa tunakiangazia wiki iliyopita, ya kwamba baada ya kufanya mambo yatakayo kufanya watu wa kuamini au kuwaaminisha watu katika nafsi yako mwenyewe, kinachofuata katika msululu huo wa Injili Mambo haya yaishi pale, lazima watu wakufuate.
Ndio. Ndio. Mm-hmm.
Na mfalme huyu Juliani alikerwa sana kwa sababu Ukristo ulikuwa umeshamiri na upagani ulikuwa unapotea. Kwa hivyo serikali ya Kirumi ilikuwa inapinduliwa kuwa Wakristo, na wakati ilikuwa ni serikali ya kipagani, kwa sababu kuna Rumi ya kishenzi na kuna Rumi ya kidini, na kipindi hiki Rumi ya kidini imeanza kuja kuanzia mwaka wa 528, na wakati huu bado ilikuwa ni Rumi ya kipagani.
Mm. Mm. Na Wakristo na Rumi yake ndio. Mm-hmm. Mm.
Kwa hivyo dini ilikuwa imeanza kuondoa upagani, na mfalme huyu kama mkuu wa eneo lile akaona si vizuri.
Mm.
Kwa hivyo akataka kujua shida ni ipi, na akataka kupindua Ukristo ili kwamba upagani ushamiri vile ulivyokuwa pale awali.
Mm. Ndio. Mm-hmm.
Na baadaye akaja kutambua kwamba Wakristo waliwajali wale maskini, maskini wao kama Wakristo kwanza, na kisha wakajali maskini wa wapagani ambao hawakuwa wameshughulikiwa na hiyo serikali ya kipagani.
Mm. Mm-hmm. Wao ndio. Ndio.
Kwa hivyo wale, kwa sababu wamejali wa maskini wao, kwa hivyo wao watawafuata, watabaki kuwa pale pale, watakubali.
Mm. Watakubali neno lao.
Na kwa sababu wamejali tena maskini wa katika mlengo huu mwingine, na hawa sasa inabidi wawafate kwa sababu wanaona hapa ndipo palipo na jambo zuri kuliko hapa.
Mm. Mm-hmm.
Kwa hivyo tunapoangazia somo hili ya kwamba Yesu aliwaambia nifuateni, mtu anapokufuata, ulizungumzia habari za mbwa.
Mm. Mm.
Kusema ukweli, kuna mahali nilienda mbwa wakali kweli, mbwa wakali.
Mm.
Lakini siku nilipowapelekea chakula, mwenyeji akaniambia inabidi mtumishi wewe wapelekee chakula tu, watakuzoea.
Mm.
Kweli kapeleka chakula siku ya kwanza, ya pili, nikiingia getini mbwa wanaanza kufurahia.
Wakikuona wanafikiria juu ya chakula.
Ehe. Kwa hivyo ni virahisi sana mi kutembea na mbwa wale, lakini ni vigumu kwako wewe kutembea nao kwa sababu hawakutambui.
Mm.
Na somo hili tunaloliangazia hatuliangazii kwa mfano wa kondoo peke yake au wanyama wengine.
Mm.
Tunaangazia katika muktadha wa kusambaza Injili ili ya kwamba watu waweze kumfuata Yesu Kristo.
Kweli? Mm.
Ndiposa waambie watu kwamba nifuateni, jambo ambalo tutaliangazia, basi lazima utilie maanani vile tulivyosoma wiki iliyopita kwamba lazima watu wakuamini.
Lazima watu wakuamini mwanzo, wawe na imani kwako.
Naam. Kabisa. Yeah.
Sasa hivyo basi inamaanisha kwamba mtu ambaye watu watamfuata mwanzo wataamini neno lake. Na mtu huyu basi lazima pia awe amemakinika katika neno hilo. Unajua huwezi wapelekea watu vitu, tulisema hivi wiki iliyopita, hauwezi wapelekea watu kitu ambacho mwenyewe mwanzo haukiamini, pili haujakisoma ukamakinika kwayo.
Mm-hmm.
Sasa unajua huwezi kuja kuniambia eti mimi niingie. Unajua kuna wale wa jamaa huja, kuna vitu inaitwa sijui GNLD, sijui kuna nini, kuna vitu vinauzwa Kenya kila mahali, dawa sijui nini, mambo mengi yanauzwa Kenya, insurance, unataka uchukue loan kwenye mkopo kwenye benki. Unajua mtu akija kukwambia ununue mkopo kwenye benki, lazima akuelezee manufaa yake, sheria ambazo zinazingira mkopo huo, nini, mambo haya yote.
Manufaa. Na ametoka wapi?
Ukishayasikia yote, ndipo unajua nikichukua mkopo huu nitaenda hasara vipi, ni pesa ngapi nitakuwa natoa kila mwezi, na nikitoa pesa hizi kama ni 20,000 kwa mwezi, je, nitaweza kula mimi mwenyewe na kujimudu kimaisha? Kuna mambo mengi lazima ufikirie.
Mm.
Sasa hivyo basi, mtu anayekuja kukuuzia mkopo lazima mwanzo amakinike katika sheria na mambo yote yanayohusu mkopo ule.
Mm.
Ndio sababu Wakristo basi wakienda kwa watu, inafaa Wakristo kwanza wamakinike katika hali hii ya Ukristo kwanza, na hata tabia zao ziwe zimemvaa Kristo ili Kristo akaonekane.
Katika Injili hiyo kwanza kabisa. Mm.
Mwalimu Junior,
Naam.
wenye haki ama watu wa Mungu wanajua sauti yake. Najua kuna jamaa mmoja aliniambia alienda Marekani, mchungaji fulani, si Marekani, kule Mashariki ya Kati, kule Israeli ya leo, kule Tel Aviv.
Mm.
Akasema akiwa kule alienda mahali ambapo akakuta watu wachungaji wengi. Walimu tutawapea muda wa kuongea. Wachungaji wengi. Wachungaji walikuwa ni wengi, lakini kondoo zao zote ziko pamoja na mbuzi, wote wanaweka pamoja.
Pamoja. Mm.
Mwenyewe hakuona nyasi, unajua vile kumekauka, na wote hao wanyama wote wako pamoja.
Mm.
Na wale jamaa wameenda wameketi mahali wanapiga gumzo. Sasa swali lilikuwa, wewe ukitaka kondoo wako utawatoa vipi katika kikundi kile?
Mm-hmm.
Jamaa alinishangaza, alisema alipouliza walimwambia ikifika jioni ama masaa ambayo tunastahili kwenda nyumbani, mimi nasimama kando kule, alafu kuna sauti ninatoa. Nikitoa hiyo sauti, kondoo wangu wote wanaondoka kwenye wale wengine. Unajua ulikuwa ni kama muujiza, kwa sababu yeye aje akasema nitangoja kuona. Akangoja na ikafanyika hivyo.
Na akashuhudia.
Wao kondoo wanajua sauti ya ule mchungaji.
Endelea mwalimu, nimekuwekea msingi tu.
Shida ni kwamba mara nyingi watu wanakuja na wachungaji gushi ndio wamejaa siku hizi. Napenda hili andiko la Yohana 10. Kristo anawahusia Mayahudi wakiwemo Mafarisayo na watu wa kawaida.
Ndio.
Na anaanza hilo andiko akisema, amin amin nawaambieni, yeye asiyeingia mlangoni katika zizi la kondoo, asiyeingia mlangoni katika zizi la kondoo, lakini akwea penginepo, huyu ni mwivi naye ni mnyang'anyi.
Ndio.
Tayari katika maandiko Kristo ashawafunulia eti yeye ndiye mlango.
Ndio.
Kwa hivyo ikiwa mtu atakuja leo na ajipanie eti yeye ni mtumishi wa Mungu, lakini hamtambui Kristo au mambo ambayo anafunza hayaelekeani na muito wa Kristo, basi huyo anafananishwa na mchungaji ambaye anapandia ukutani na apitii langoni.
Ndio.
Manake Kristo ndiye mlango na watu wote ambao wameitikia mwito wa Kristo wanafaa kupitia mlangoni.
Ndio.
Kisha katika aya ya 3 mstari wa 3 tunapata kuna bawabu. Sasa sisi kama watumishi wa Mungu ndio mabawabu, tuko mlangoni pale na huu mlango ni Kristo.
Ndio. Kwa mlango sasa.
Kwa hivyo tukifungulia watu mlango, tunafaa kuwa tunawaonyesha watu njia ya Kristo na kuwaonyesha watu ya kwamba ni yeye anafaa kufuatwa, sio sisi.
Ndio.
Tunakuwa ni kama waelekezi tu, bali hatujipatii yale majukumu ya Kristo.
Ndio.
Utapata kwamba kondoo wanajua sauti ya mchungaji na akiwaita wataitika, lakini mwizi akiwaita hawataitika. Mafundisho ambayo tunapata siku hizi, kuna mafundisho ya kweli ya Kristo na kuna mafundisho ya uongo Kwa hivyo watu wanafaa kumakinika kiasi kwamba mtu akija na mafundisho fulani kuwe na kutathmini na kuelewa haya ni mafundisho ya kweli au haya ni mafundisho ya uongo.
Ya watu.
Kondoo hawa pia mchungaji anajua kondoo wake wote na anawajua wote kwa majina. Kanisa linafaa kuwa taasisi ambayo inafahamu watu ambao inahudumia. Shida zangu sio sawa na shida za kakangu.
Tuko watu tofauti.
Kwa hivyo wakileta suluhu, wasilete suluhu moja kizungu anasema blanket.
Jumla.
Suluhu moja jumla kunihudumia mimi na kumhudumia Musa. Hilo ni kanisa ambalo limepotea. Kwa hivyo kila mtu atathminiwe na matakwa yake yashughulikiwe. Manake Kristo alikuwa anakutana na kila mtu katika maeneo yake yenye mahitaji. Wakoma waliponywa, waliokuwa na matanga waliliwazwa, wale wenye njaa walipewa lishe.
Ndio.
Yesu hakuja na suluhu moja ya kila mtu. Kwa hivyo kanisa ambalo halijui shida za watu na haziwezi tathmini kila mtu lina shida. Mchungaji ambaye hawezi patia watu mfano mzuri. Unajua mchungaji wa kondoo hawezi peleka kondoo wake shimoni.
Hawezi.
Bali wachungaji wengi siku hizi wanapeleka watu shimoni na mafundisho ya uongo na itikadi zingine mbovu mbovu kama Wafarisayo walivyokuwa wanafanya. Kwa hivyo mchungaji mzuri ambaye si muivi na si mnyang'anyi anafaa kuongoza watu kwa njia inayofaa, njia ya kwenda mbinguni.
Mwalimu, asante Mwalimu Junior. Mwalimu Lamek, kwa kubandikia tu kwa mambo Mwalimu Junior amesema, tunakuta kwamba watu wengi wanasikia sauti na wanasema wameongeleshwa na Mwenyezi Mungu.
Naam.
Lakini ni vipi mtu atajua sauti ya Mwenyezi Mungu? Pili mwalimu, ni vipi mtu atazoeana na kumkaribia Mwenyezi Mungu katika hali gani?
Maswali mazuri. Labda tuanze kwanza kwa kuchambua sauti hii ni ipi, kwa sababu wataijua sauti yake, huyu ni nani na sauti anayoitoa ni sauti ya aina gani.
Hapo sasa.
Tunamzungumzia Yesu Kristo. Sauti hii ambayo tunaizungumzia ni wito wake watu wamfuate ili wapate kuokolewa.
Amina.
Kwa hivyo hii sauti tunayozungumzia ni injili ya umilele, injili inayookoa watu kutoka katika utumwa wa dhambi na kuelekea katika uzima wa milele.
Hapo sasa.
Ndiposa tulisoma nadhani wiki mbili zimepita kama sijakosea, kwamba Yesu alikuja kuwafungua wale waliokuwa na kweli, wale waliokuwa gerezani kuwaweka huru.
Waliosetwa.
Kwa hivyo hii sauti ni injili ya milele inayomtoa mwanadamu kutoka kwenye dhambi na kumleta katika uzima wa milele ili akapate kuishi na kuweza kurudisha, kuiaksi tabia yake Mwenyezi Mungu na sura yake jinsi ilivyokuwa. Kwa hivyo hii sauti nadhani tutakuwa tumejibu hapo. Sasa watu wataijuaje hii sauti? Watu wanaijua, nadhani mwalimu amesema kuhusu mabawabu.
ambao sasa ndio wanafaa kuelekeza watu kwa nani? Kwa huyu anayetoa sauti. Kwa sababu mimi nawe vile tuliangalia Paulo na Apolo, huyu ni mpanzi, huyu ni mnyunyuziaji, anayekuza ni mmoja.
Ndio. Apalilia.
Ehe. Kwa hivyo huyu anayekuza ndio mwenye sauti. Sisi pale tumesimama kuwaelekeza watu katika kwa mwenyewe ambaye ni Yesu Kristo, kwa sababu sisi hatuwezi tukaokoa, hilo ni jambo la kwanza. Sisi hatuna mbingu, hilo ni jambo la pili, na sisi hatuwezi tukajua maisha ya watu, hilo ni jambo la tatu. Kwa hivyo tunamtazamia Yesu Kristo.
Ndio.
Jambo la msingi ni kwamba ndiposa niweze kuwaelekeza watu waweze kuifahamu hii sauti kupitia kwa maandiko matakatifu, yani Injili ya milele, inabidi mimi mwenyewe niijue sauti hiyo na nifate njia ya hiyo sauti.
Ndio. Hapo sasa.
Kwa sababu huwezi ukaniambia kwamba ni watoto, mtoto atakuja mkienda nyumbani, mtoto wako labda niwe na wangu, lakini sina,
Siku moja, siku moja.
nachukulia tu mfano, nifike twende kwako, alafu mi niongee, hakuna mtu atakaye angaika pale ndani eti sijui nani amekuja, huyo ni nani.
Tutakuombea.
Lakini ukikohoa tu, si kuongea wewe sasa,
Mimi sasa, mimi sitati nikifika kwangu.
Ukikohoa wanajua amefika.
Wanajua ndume yao.
Na kwa hivyo ni jambo la msingi kwamba wale watu wanaoongoza, ndiposa Yesu Kristo akaonya watu ya kwamba kuna viongozi vipofu wa vipofu. Kipofu akimwongoza kipofu mwenzake, wote wataingia shimoni.
Watatumbukia.
Kwa hivyo wale ambao wanaongoza watu kuijua sauti yake huyu Yesu Kristo, lazima wawe na nuru kuhusu hii sauti ambayo ni Injili ya milele kabisa, ambalo ni unabii, kuangazia masuala muhimu.
Ndio. Na jicho wanaweza ona. Ni unabii. Wanastahili kujua tunatoka wapi, tunaenda wapi.
Kwa hivyo ni kwamba watu watakapojua na kufunguliwa macho, basi hapo ndipo wataweza kuwafungua wengine macho. Huwezi ukamfungua mtu macho wakati we mwenyewe huielewi sauti.
Mwalimu Lameck, hapo hapo tu bado kuna watu ambao unajua, ukiangalia nyoka vile, ukiangalia National Geographic, unaona nyoka vile anavyongojea panya, yeye anajificha mahali, anakaa ni kama mti, anangoja mpaka afike hapa karibu ili afanye nini?
Amshike.
Amshike. Na ndivyo shetani. Sasa shida ni kwamba shetani ameingia katika makanisa. Sasa imekuwa ni vigumu kutambua kama ni nyoka ama ni mti. Sasa anawavizia watu tu kila saa akiwanyakua pole pole. Nafikiri kuna hatari hapo.
Unajua, umenikumbusha kuna huyu nyoka kwa aina ya cobra. Cobra unajua anajiinua juu. Juu kabisa. Kwa hivyo wakati panya au nyoka wa aina yoyote anapopita, yeye anapita akiangazia chini. Lakini yule cobra yuko wapi?
Iko juu.
Anaangalia wapi? Sasa Wakristo wengi tumejisahau kuangalia ni nini kinachoendelea katika anga, katika nyanja zote. Tunatazamia mambo madogo madogo. Katika kutazamia mambo madogo madogo tunajikuta kumbe tulikuwa tunaingia mtegoni. Ndiposa Yakobo anasema mtu anapotenda dhambi asimlaumu Mwenyezi Mungu. Kwa sababu Mungu hayupo katika, hawezi akahusishwa na mambo ya nini?
Hawezi jaribiwa na maovu.
Ya dhambi. Kwa hivyo mtu anapotenda dhambi ni yeye mwenyewe. Kwa hivyo katika masuala haya hata vivyo hivyo tusipofata hii sauti sisi kama mabawabu, tutajikuta kwamba sisi ni vipofu, tunaongoza watu kwa mwovu ibilisi pasipo kutambua.
Kuna kitu kingine mwalimu, kabla tusonge mbele, nafikiri mbaki dakika chache kabla tuende mapumziko. Kuna kitu kingine ukiangalia kama Mother Teresa, si mambo mengi huyo mama alisema, lakini kuna mambo mengi alifanya. Sasa tunakuta hata kama alikufa na ukweli ule aliokuwa nao hata alipokufa vile, kuna mambo mengi sana aliyatenda. Sasa tunakuta kwamba sisi ndio, na vijana wa siku hizi wa Nairobi wanasema we are the sermon. Sasa huku kusema we are the sermon, nafikiri ndio jambo kubwa zaidi watu wanastahili kufanya. Sijui kama nyinyi vijana hufanya vile mnavyosema, lakini nafikiri umepata.
Kuna changamoto katika ule mstari wa 4 inasema, na awatoapo nje kondoo wake wote huwatangulia na wale kondoo humfuata. Yaani si eti anawaseti kwenye njia fulani kisha anarudi mtaani tunasema kubangaiza, anarudi kutulia mahali kuwatazama wanavyoenda.
Angalia vile wanavyokwenda.
Yeye ndiye anatangulia kisha wanamfuata nyuma. Kwa hivyo ni changamoto tu. Unajua mara nyingi wahubiri wengi haswa kwenye makanisa yetu, mhubiri anaonekana tu kanisani siku ya kuondoa mtu jina kwenye orodha, Ama siku ya kuweka kamati ya uchaguzi, Mambo ama siku ya Pasaka labda mara moja mbili.
Siku ya haja tu.
Lakini wakati watu wanaumia, wakati watu wanapotea, wakati watu wana haja ya kuhudumiwa na mchungaji, hayuko. Kwa hivyo ni changamoto tu kwa hawa viongozi wa makanisa ya siku hizi. Tuwe watu wa kuwajibika, tuwe watu wa kuweka mfano. Manake ikiwa mtu ana shida fulani na anahusiana na mchungaji, anaweza ona ya kwamba mchungaji pia anapata shida kama hizi, kwa hivyo ni kitu cha kawaida. Na kisha atajifunza kuona mchungaji alipokuwa na shida kama hii aliitatua hivi. Kwa hivyo kwake pia anapata ushuhuda fulani na anapata kujifunza na anapata kielelezo pia cha kuona jinsi tabia ya Mungu ilivyo kupitia kwa yule mchungaji wake.
Kielelezo pia. Kabisa.
Mwalimu Lamek ametoa pointi nzuri, Mwalimu Junior.
Naam.
Na tunakuta kwamba katika Ufunuo 14 mstari wa 6 na wa 7, nafikiri ni aya unayoipenda.
Kabisa.
Nasema, kisha nikaona malaika mwingine akiruka katikati ya mbingu, mwenye injili ya milele awahubiri hawa wakaao juu ya nchi, na kila taifa na kabila na lugha na jamaa.
Akiruka katikati ya mbingu, kao juu ya nchi.
Akasema kwa sauti kuu, mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja. Msujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi na bahari na chemichemi za maji.
Chemchemi za maji.
Alafu tukiangalia katika Luka mstari wa Luka 19:10 anasema alikuja kukitafuta na kukiokoa kile kilichopotea.
Kwa kuwa mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea.
Ukisoma Mathayo 18:11 pia inasema hivyo hivyo, alikuja kukitafuta na kukiokoa kile kilichopotea. Sasa inamaanisha kwamba kuangalia vile naangalia, tunaona kwamba ni sisi tunastahili kutafuta.
Waswahili walisema kitu kimoja, mwenye haja humfuata mganga, mtakacha uvunguni sharti ainame.
Sharti hapo sasa.
Na tunazungumzia kuhusu upendo wa Mwenyezi Mungu. Hebu tumwangalie Mwenyezi Mungu ye mwenyewe, kwa sababu alikuwa anatupenda sisi pamoja na utakatifu wake, pamoja na dhambi zetu, ilibidi aache utakatifu kupitia kwa njia ya mwana, akaja kututafuta sisi tulioko matopeni ili aturudishe katika utakatifu wake.
Ndio.
Na Biblia inasema kwamba tunampenda, hatuwezi wiki jana tulizungumzia swala hili. Hauwezi ukasema unampenda Mwenyezi Mungu ili hali haufanyi nini?
Haumpendi mtu unayemwona.
Haumpendi jirani yako. Tuko pamoja?
Yohana wa kwanza 4:20.
Ehe. Kwa hivyo sasa huu upendo kama kweli tunao, na tukishatambua ya kwamba huu ni upendo ulionitafuta mimi ambaye sasa nimejua sauti yake na nikamjua yeye anayeniita, huu upendo utanibidisha nimtafute ndugu yangu. Utanibidisha nimtafute. Kwa hivyo siwezi nikakaa tu. Siwezi nikakaa tu kwamba nasubiria aje. Kuna mwandishi wa lesoni alikuwa anajaribu kuangazia mambo fulani yalinifurahisha. Eti nyinyi mmekaa kanisani mnaomba Mungu tusaidie roho zije kanisani, Mungu tusaidie watu wapate neno, wajae kanisani.
Mmejenga kanisa mpya.
Sasa wajae we mwenyewe unaomba tu. Sasa hayo maombi si ni hafifu?
Mmejenga kanisa mpya ijaye.
Ndiposa Yakobo anasema kwamba imani pasipo matendo ni nini?
Ni imekufa.
Ni bure. Sasa wewe unaomba. Hata Biblia imesemaje katika Mathayo 7? Ombeni nanyi mtapewa.
Nanyi mtapewa.
Ikaishia hapo. Tafuteni, bisheni.
Bisheni, tafuteni, bisheni.
Sasa ukiomba, tafuta. Ukiona vimegoma, bisha. Utavipata. Kwa hivyo jambo la msingi hapa vile tunavyoona hiyo taswira ya malaika akiruka katikati ambaye ni mtumishi wa Bwana, anatafuta watu wote waweze kupokea injili hii ya kwamba saa ya hukumu imefika. Hivyo hivyo na sisi vile Bwana wetu Yesu Kristo alivyofanya, tunafaa tuwatafute watu, sio kuwasubiria watu waje kanisani.
Amina.
Na katika kuwatafuta watu ndiposa hayo matendo mema yanatangulia, kisha neno nifuateni linakuja baadaye.
Amina. Mwalimu Junior, mara nyingi kuna watu wanakuja katika kanisa na wanakuja katika kanisa wenyewe.
Naam.
Unajua kuna watu wanasikia hata nyimbo zinaimbwa, alafu wanaamua wanakuja wanaingia kwenye kanisa. Mtu pengine anakuja anasikia nyimbo, alafu anaona hizi nyimbo nzuri zimenihubiria, ninasikia vizuri katika roho yangu, alafu anakwama pale mpaka anabatizwa. Lakini haya hayatendeki kila siku. Endelea mwalimu. Kwa dakika moja tu tuende mapumziko.
Injili hii haihubiriwi mbinguni na injili hii haihubiriwi duniani. Inahubiriwa angani.
Angani.
Unajua kitu kilichoko angani kinaonwa na watu wengi.
Malaika anaruka angani.
Anaruka angani, kinaonwa na watu wengi wakati mmoja. Na unajua kisha ndege inapopaa angani inaenda kwa kasi sana. Haiendi kwa mwendo labda kama wa gari ama kama wa baiskeli. Kwa hivyo ni vielelezi tu ya kwamba Injili hii inafaa kuwafikia watu wengi na kazi inafaa kuendeshwa kwa kasi mno.
Ndio.
Maanake ukiangalia Luka 19:10, Yesu anasema nilikuja kutafuta kile kilichofanya nini?
Ishopotea.
Kilichopotea.
Kilichopotea. Kwa hivyo kila mtu ana haki ya kufikiwa na huu ujumbe, na kila mtu ana haki ya kutafutwa maanake kila mtu ni wa dhamana. Yesu asemi nilikuja kutafuta Wayahudi peke yake, ama nilikuja kutafuta Waarabu ama Wajaluo ama Waluya peke yake.
Yeah. Ah.
Kwa hivyo hizi siasa eti kanisa lilianzia wapi, sijui likatoka wapi, likienda wapi.
Ni bahati tu ilianza kwenu.
Ilikuwa mbinu tu, ilikuwa mbinu tu ambayo Mungu alikuwa anatumia, lakini haimaanishi eti kwa sababu ilianzia huko sasa hao ni wa dhamana
Iliangusha.
Hapo sasa ndio watu wa Mungu.
kushinda watu wengine.
Quakers ni yetu. Na jeshi la wokovu kidogo. Asante walimu, ni nafikiri tunataka kwenda mapumziko na kuna mambo mazuri mengine ambayo tunastahili kuyaongea ili mtazamaji apate kuyaelewa. Mtazamaji, tunaenda mapumziko, usiende mbali, na mada hii bado ni mada ambayo ni nzuri na itakuelekeza katika hali ya kujua kazi ya Mungu ni ipi kama Mkristo. Mungu akubariki.
Amina.
Asante mtazamaji, karibu tena kwenye kipindi chetu cha uchambuzi wa Biblia. Na tulipokuwa tunaenda mapumziko, tulikuwa tumeongea juu yetu sisi wa Kristo kwenda kuwatafuta wale waliopotea. Kama vile Kristo alivyoshuka akatutafuta sisi ambao tuliopotea, na ndio kazi aliyotupa. Akasema enendeni ulimwenguni mzima. Hakusema akaeni makanisani nitawatuma watu waje kwenu. Nafikiri hakuna aya inayosema hivyo. Ingawa tuna aya kadhaa ambazo zinaonyesha kwamba kuna watu walikuja kwake, lakini walikuja kwake kwa sababu waliona matendo fulani. Sasa kama weye unaweza fanya matendo ambayo inaweza fanya watu waje wahubirie, hapo sawa. Lakini tunakuta kwamba Biblia imesema sana sisi twende nje. Ndio sababu tunasema kwamba Mkristo anastahili kwenda kutafuta watu kama vile Kristo alivyotutafuta sisi tuliopotea. Mwalimu Junior, tulikuwa tumefikia nafikiri mahali ambapo tulikuwa tumeuliza kwamba si kila saa tu watu watakuja kanisani.
Naam.
Na kuna mara nyingi hata watu wanaangalia kanisa letu vile lilivyojengwa, wanaona likikaa kifahari si watu wengi wanaweza ingia. Unajua watu wengi wanajiangalia wanaona wanatosha kuingia kanisa ya madebe. Kuna makanisa nyingi za madebe ambazo sipendi. Sababu Mwenyezi Mungu wangu si wa kanisa ya madebe. Sasa ndio sababu kila saa mimi nikienda kuhubiri mahali nasema tujikakamue tujenge kanisa la kifahari kwa sababu Mwenyezi Mungu wetu ni mwenye kila kitu.
Amina.
Unajua kuna makanisa unaenda kabla uhubiri unaanza kutoa jasho. Babu mabati kwa hapa tu unajua limemulika. Sasa inakuwa kwa kizungu inasema it's not attractive to so many people. Na unajua sisi wanadamu ni relational na emotional. Kuna vitu vingine tu hutuvutia. Sasa unajua kama kumvuta Lamek kuja kwa Kristo inafaa mimi ninunue Mercedes, na nikinunua Mercedes Lamek anaweza mjua, ni mfano tu, Lamek anaweza mjua Kristo na amuishie Kristo, heri ninunue hiyo roho tu ije alafu niuze baadaye, lakini ashakuja.
Natumai hujapanga kununua Mercedes.
Haya, sawa. Mwalimu Junior.
Nikiendeleza tu mahali tulikuwa tumeachia, hiki kikundi cha watu ambao hakiji kanisani tunafaa kwenda kukitafuta, na labda tu changamoto kwa mabawabu kama sisi na makanisa ambayo yako katika jamii tofauti tofauti.
Ndio.
Unapata kwamba katika Marko 1:17 Yesu anawaambia njooni mnifuate nami nitawafanya wavuvi wa watu.
Wavuvi wa watu.
Kutoka katika ile kazi ya taaluma ya kuvua samaki kuwa mvuvi wa watu si kitu cha kufanyika, kwa kizungu tunasema overnight. Ni kitu kinachukua muda. Kwa hivyo ni sisi tu, unajua Kristo anachukua watu ambao hawajasoma, wa Galilaya, watu wasiokuwa wasomi. Lakini ukiangalia kitabu cha Matendo ya Mitume, wameanza kukomaa sasa. Baada ya miaka 3-4 na Kristo, wanakomaa, wanakuwa wakakamavu. Ilichukua muda, haikufanyika mara moja.
Ndio.
Kwa hivyo mtu asije na kisababu eti oh, mimi ulumbi wangu si mzuri, au mimi sina hiki kipawa cha kusema na watu, mimi Kiswahili changu si kizuri, ama kizungu changu ni cha shida, najua tu lugha ya mama, ama sijawahi zungumza mbele ya watu, sijawahi hubiri, sijawahi fanya Bible study.
Sijui Kiswahili.
La, Katika hayo mandhari yako kuna kitu ambacho unaweza fanya na uweze kumshawishi mtu aingie kwa himaya ya Kristo. Na ukifanya mara mbili mara tatu ndo unapata uzoefu na unazidi kuboreshwa katika kazi ile.
Asante. Tunakuta kwamba katika Biblia tunaambiwa ukisoma Mathayo 18 kuanzia 10, ukisoma Luka 15 kuanzia mstari wa kwanza wa tatu tuseme mpaka wa 8, tunakuta kwamba mchungaji anaacha kondoo 99 anaenda kumtafuta yule mmoja. Na unajua hawa wameachwa 99 kwenye zizi ama kwenye hori, tunakuta hawa 99 ni wale watu wako kanisani tayari, wale ambao wameshamkubali Kristo. Sisemi wote ni Wakristo, lakini wameshamkubali, wako ndani. Sasa basi huyu mmoja ndio muhimu kumleta. Sasa kuongeza idadi hiyo ndio kazi muhimu zaidi tuliopewa.
Naam.
Ndio sababu lazima tuende nje. Mwalimu, nimesema hivyo ili tusonge. Na pale mbele tunakuta kwamba Yesu ukisoma katika Yohana 14 mstari wa 6 anasema mimi ndimi njia, kweli na uzima.
Na uzima.
Mtu haji kwa Baba yangu ila kwa njia yangu mimi.
Mtu haji kwa Baba.
Na ukisoma ile historia ya Yakobo katika Mwanzo 28 kuanzia mstari wa 10, Yakobo alipotoroka akaenda mahali fulani, alipofika Beersheba akachoka, akachukua jiwe la mahali pale akaweka chini ya kichwa chake, akaota ndoto. Akaona ngazi iliyowekwa juu ya nchi, ncha yake afika mbinguni, na malaika wanapanda na kushuka, na Bwana alikuwa amesimama juu. Hiyo hiyo ngazi ndio bado Yesu anasema mimi ndimi njia. Hiyo hiyo ngazi ndio Yesu sasa. Sasa ndio tunaona kwamba kumbe kazi ambayo Yesu alikuwa anafanya ni kuwa nini? Ni kuwa daraja watu kumfikia Mwenyezi Mungu. Sasa ukiangalia katika Wakorintho wa pili 5 kuanzia 18 anasema na Mungu alikuwa ndani ya Kristo akiupatanisha ulimwengu pamoja naye. Alafu anasema nanyi mmepewa huduma ya upatanisho.
Ya upatanisho. Amina.
Sasa kumaanisha kumbe sisi pia tumewekwa kama nini? Kama ile daraja ya kuwapeleka watu kwa Mwenyezi Mungu.
Mbinguni.
Walimu, nafikiri ni mimi ni utangulizi naweka. Na ukisoma katika kuna story fulani moja ya Yohana 1 kuanzia 35. Kuna jamaa anaitwa Andrea. Walipokuwa wanaenda mtoni wakakutana na nani? Na Yohana. Yohana akasema, tazama mwana-kondoo wa Mungu achukuaye nini? Dhambi za ulimwengu. Andrea aliposikia hivyo, walikuwa na mwenzake jamaa mmoja hapo, wakaanza kumfuata. Sasa hiyo historia inasema, alafu alipomkuta nduguye umbu lake Petro akamwambia, we hebu kuja. Hebu kuja. Akafanya kumjulisha Petro kwa nani? Kwa Yesu. Sasa unajua, nikaangalia hapo nikaona kuna mambo mawili. Moja, Yohana ameongoza watu kwa Kristo. Alafu tumekuta huyu ambaye ni ndugu yake Petro pia amemleta kwa Mwenyezi Mungu. Mambo mawili. Kuna watu ambao wakuleta watu kwa Kristo, wa kuwaambia Kristo ni nani. Alafu kuna marafiki wako ambao kwa sababu ya urafiki wako ni rahisi wewe kumjua Kristo. Mwalimu Lamek.
Daraja. Unajua ni jambo ambalo ni kazi kubwa, kwamba wewe umepewa kupatanisha wanadamu pamoja na Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Si kwamba we ni mwema, lakini Mungu kakutunuku neema yake, kakujalia ufahamu wa neno lake, na kupitia kwa ufahamu huo haufai kukaa nao ukae kimya. Fulani na fulani anafaa kusikiliza, ndiposa si wako, ni neno lake Mwenyezi Mungu.
Si ujumbe wako.
Ni kama vile wana wa Israeli. Si eti kwamba sasa watu wa Mungu ni wana wa Israeli peke yake, lakini ni pale tu alipoanzia, vile Mwalimu Jack alivyosema, sijui eti dini ilianzia sijui wapi, sijui ilianzia Gendia, sijui ikaanzia wapi. Si kwamba hapo mahali ilianzia sasa ndio watakatifu.
Ndio.
Hapo mlipewa tu ndio msambaze.
Nyakach.
Unaona? Vile Yohana alivyotayarisha njia na kisha wengine wakaweza kufuata vile umekwisha kutueleza. Na ninaomba tu nirejelee katika Luka 19 tunapompata Zakayo.
Ndio.
Zakayo ni mfupi wa kimo. Anataka kumwona Yesu. Umati ni mkuu kiasi kwamba hawezi akamwona. Zakayo anataka kukutana na Yesu kabisa, na jambo ambalo analifikiria ni kwamba kwenye ule mkuyu, unajua njia peke yake ambayo ingeweza kuelekea Yeriko ambako Yesu Kristo alikuwa anaenda ilikuwa inapita chini ya huo mkuyu. Ilikuwa inapita hapo kiramani na vile ilivyokuwa.
Ndio.
Kwa hivyo alijua tu kwamba hata akitembea vipi lazima atapita hapa.
Lazima atapita hapa.
Na kwa hivyo Zakayo akakimbia kabla ya ule umati kufika pale na Yesu kufika, akapanda juu. Kwa hivyo kwake mti ule ulikuwa kama daraja ya kufanya nini? La kumwona Yesu Kristo. Na hakika kilichomfanya apande ni kwa sababu wale ambao walikuwa karibu walikuwa nafaa kumleta kwa Yesu Kristo walimtupilia mbali. Walijiona wao ni wenye haki, yeye ni mwenye dhambi, wakamzingira Yesu Kristo. Kwa hivyo Zakayo akakosa nafasi ya kumfikia nani? Yesu Kristo. Ikabidi Zakayo atafute mti. Na ndipo tunapoambiwa ya kwamba sisi ujumbe tulionao si wetu peke yetu, na tusije tukajifanya kana kwamba sasa sisi ndio wakuu wa dini, sisi ndio wenye dini, dini tulianzisha sisi na sisi ndio tunaiongoza vile inavyotustahili, tukafungia wengine
Na huyu Zakayo mara nyingi watu hawa walikuwa wanakutanika naye, lakini hawakuwahi mpa injili hii.
kabisa. Hapo sasa. Kwa hivyo ndiposa tunaangalia kwamba tunafaa kuwa watu ambao watawasaidia wengine kumfikia Yesu, kinyume cha kuwazuia. Kwa sababu hao marafiki zake si ndio walikuwa wanatembea na Yesu? Mbona hawakumwalika Zakayo kwa Yesu?
Mwalimu Junior, kuongezea kwa yale Mwalimu Lameck kasema, tunakuta katika Yohana 6 kuanzia mstari wa 5 mpaka wa 9.
Naam.
Kuna watu wengi, makutano mengi yalikuwa wamemfuata Yesu. Alafu Yesu unajua akaulizana na Filipo, vipi hawa watu watakula vipi? Filipo akamwambia, haiwezekani kuwalisha watu wengi, waambie waende kwao. Ndipo Andrea nduguye Petro akasema, kuna mikate, kuna kijana na mikate hapa inaweza kuwa kama ya dinari 20. Yaani kumaanisha kwamba hiyo mikate ni kidogo sana, haiwezi watosheleza watu. Dinari 20 ilikuwa ni kama tuseme 16,000 ya Kenya kwa sasa, kupita 20,000, 16,000 hapo. Sasa akasema kwamba watu hawa ni wengi, 5,000 hawawezi lishwa na nini? Na mikate inaweza nunuliwa kwa pesa hizi. Lakini hii hesabu aliyokuwa anaifanya ni ya mwanadamu, si hesabu ya Yesu. Na ndio sababu katika kisa hicho tunakuta kwamba hawa watu najua walijua huyu jamani mtoza ushuru huyu Zakayo hawezi okoka. Nafikiri sijui kama sisi pia tuna tabia kama ile.
Mwalimu, napenda ubunifu wa Zakayo kwa sababu licha ya kwamba watu wamemfungia njia ya kufika kwa Masihi, yeye anapoona mti anaona daraja fulani na anachukua jukumu la kukwea mti yeye mwenyewe kwa nguvu zake na kwa bidii yake. Anakwenda kumtafuta Mungu yeye mwenyewe, anajituma. Na anapokutana na Kristo maisha yake yanakuwa tofauti, kwa sababu anakiri mwenyewe na kusema, ikiwa kuna mtu nilimdhulumu, basi nalipa maradufu, nimerudisha yote, na mali yangu nimetoa leo, nimewapa nani?
Ndio. Aha. Aha.
Maskini.
Dini iliyo safi kwa mujibu wa Yakobo.
Yakobo 1.
Kwa hivyo tunaweza sema yeye uokovu wake ni uokovu na kuongoka kwake ni kwa pale pale, hakuhitaji kuhubiriwa mara mbili mara tatu.
Ndio.
Na hicho kisa kikisha, Kristo anamwambia wewe ni mwana wa Adamu. Unajua Adamu alikuwa mtu mwenye haki, baba wa imani. Kwa hivyo wale Wayahudi ambao walikuwa wamefuata kasumba ya Kifarisayo na wameshikilia dini kwa mujibu ule, walikuwa watu watakatifu kwa macho ya Farisayo, ndio walikuwa wanaitwa wana wa Adamu.
Ndio.
Kwa kuwa mtoza ushuru, Zakayo hakufaa kuitwa mwana wa Adamu.
Kweli eh?
Lakini baada ya kuongoka kwake, Kristo anamuona kama kiumbe kipya, kama mtu safi, basi anamrejeshea ile hadhi ambayo alikuwa anafaa kuwa nayo. Anaambia sasa wewe ni mwana wa Adamu. Na ndio sababu katika Yohana 1:12 tunaambiwa wote waliompokea walipewa uwezo wa kuitwa wana wa Mungu.
Wataitwa wana wa Mungu. Asante. Tunakuta kwamba kama nilivyokuwa nasema kwamba katika historia hiyo unayoitoa, hawa watu hawakuona, unajua sisi tuna vimo na vipimo vyetu vya kibinadamu na macho yetu. Tunawaangalia watu na tunawaondoa, ile kwa kizungu inaitwa rule out, tunaondoa katika himaya hii ya wokovu. Lakini si sisi tunafanya kazi, ni sisi kukubali kutumika na Mwenyezi Mungu. Na hilo ndio jambo watu wengi hawajakubali. Ndio unakuta sisi tumehubiri makrusedi pamoja, unakuta kuna mtu anang'ang'ana ubiri wa mwisho kwa sababu yeye ndiye anataka kuwa guest main speaker.
Guest speaker.
Sasa yeye ndiye anataka kuwa mzungumzaji mkuu, anataka katika krusedi ahubiri wa mwisho, na pengine anahubiri family life.
Top. Ndio sabato ya mwisho atoe wito.
Ndio sabato ya mwisho, yeye ndiye aende atoe wito, na yeye anahubiri pengine family life ama afya. Unajua kuna mambo mengine ambayo ni good advice, si good news, ambayo huwezi fanya nayo wito. Sasa unakuta kuna kuwa na shida vipimo vya mwanadamu. Sasa ndio nasema kwamba ni heri tumkubali Kristo katika roho zetu. Ile Vile Kristo alinyenyekea, ule unyenyekevu tutaupata sisi. Na watu wengi watasoma kwetu kwa sababu ya kumkubali Kristo.
Unajua mwalimu, tunalolizungumzia hapa labda mtazamaji anaweza akawa na shangaa. Hatuzungumzii jambo gumu ambalo lilimtendekea Zakayo. Hebu angalia yule jirani, yule mtu mgeni ambaye amekuja kanisani kwa siku ya kwanza, huo unamchukuliaje?
Ndio.
Mnamkaribishaje?
Umemhubiria vipi?
Usijui nini nini.
Ule jamaa kila siku unapita pale unapiga kiatu rangi ndio uje kanisani. Wewe uongea naye nini?
Na unajua ni Sabato.
Huyo ndio Zakayo huyo. Huyo ndio Zakayo basi.
Kwa hivyo ni jambo la msingi watu wajue kwamba huku kuzuia sisi tunafaa kuwa daraja la kuwaleta watu karibu kuliko kuwafungia nje. Na pia napendezwa na Mwalimu Jaka alivyosema kwamba Zakayo alijitafutia njia yake. Lakini pia ieleweke kwamba si tutajitafutia njia yako ikuokoe. Tusije tukaichanganya.
Lakini kuna watu huja kanisani wenyewe.
Kabisa. Hiyo ni kweli.
Kuna mtu tu anaangalia anaona maisha yangu mimi nimechoka, wacha niende nimtafute Kristo.
Kabisa.
Mwalimu wajua, labda hizi njia zinafungwa pia kwa sababu mtazamo wetu wa kibinadamu tunaona eti kuhubiria mtu lazima nishike Biblia nene nimwambie Danieli 7 inasema, Danieli 8,
Kuna mnyama wa
Ufunuo 13.
Danieli 9, kuna mnyama na kuna pembe ndogo na pembe kubwa na pembe 18, sijui 9 ngapi.
kwanza.
La, matendo yako wewe mwenyewe.
Mwalimu, tutakufunza tu sije. Ndio.
Unajua matendo yako ni kama ushuhuda fulani Na unajua ikiwa mtu anaona matendo yako ni mabovu, hata ukienda kuambia vile pembe ndogo inatesa ulimwengu na sijui nini, kwake haitaingia.
Kabisa.
Mwalimu Junior, kabla Yesu aseme nifuate, alifanya mambo fulani. Lakini nataka tuingie hapo sasa. Yesu amesema nifuate.
Yesu akisema nifuate, anamaanisha kwamba sasa unawacha kila kitu chako na unachukua nira yake. Unageuza mawazo, unageuza
Hapo sasa ndio nilikuwa nataka uingie hapo kwamba Yesu akishawaponya watu sasa anawageuza mawazo yao.
mawazo.
Endelea mwalimu.
Sasa wajua kuna tabia ambayo yumo makanisani. Tunatengeneza tu mikutano mikubwa mikubwa, tunatumia hela nyingi, tunaimport makwaya na wazungumzaji, kisha tunaacha watu. Ama unapata kuna watu wengine ambao wanajipanga, wanaenda kwenye miji, wanahudumia shida za watu, lakini hawawapi habari njema ya Kristo. Ule mtazamo wa kwanza ni mbovu, kwa sababu hujahudumia shida za mtu. Kwa hivyo hayuko katika himaya moja na wewe, hamna mamoja ya nia na mawazo. Mtazamo wa pili, umepoteza nafasi nzuri ya kushuhudia mtu Kristo.
Ya kuweza kuhudumu, ndio.
Kwa sababu unajua ukishahudumia mahitaji ya mtu, sasa kama tulivyojifunza wiki iliyopita, anakuwa na imani na wewe. Na anapokuwa na imani na wewe inakuwa sasa hapo huo ndo mwanzo sasa, ndo mtu unaalika mkoko.
Hapo ndio kazi imeanza sasa.
Ndio inakuwa rahisi kwako sasa kumuonyesha Kristo aliyekupa neema ya kuhudumia shida zake.
Ndio.
Kwa sababu kwa uwezo wako ungezimudu. Lakini kwa sababu Kristo, unajua wakati mwingine unaweza pata umepewa kazi nzuri, labda unalipwa six figure salary, na huo mshahara wako unakuwezesha kumlisha mtu fulani ama kumlipia kodi ya nyumba au hata karo ya shule au hata nauli ya kwenda mjini.
Ama hata karo ya shule.
Kwa hivyo huyu jamaa kwa sababu anajua nikienda kwa Sitati nitapata msaada, mwanangu apate karo shuleni, inakuwa rahisi kwa Sitati kumwambia Mungu anayeniwezesha kupata fedha hizi, matakwa yake ni hivi.
Ndio.
Lakini ikiwa Sitati atamlipia tu karo na awachane na yeye, basi ipo shida.
Kuna watu ambao pengine wanaweza kukufuata kwa sababu ya matendo mazuri.
Na
Lakini kuna wengine watabaki wakikushukuru tu.
sasa tena shida ingine inakuja hivi, mtu anakufuata kwa sababu ya matendo mazuri na unataka hizo sifa zikuishie kwako wewe.
Watabaki tu Sasa hapo ndio utapotea wewe.
Hapo sasa ndo kuna shida. Manake hizi sifa zafaa kumrudia Mungu, ni yeye tu anafaa kuabudiwa, sio sisi.
Mwalimu Lamek, hapo hapo tu katika Matendo ya Mitume 26 kuanzia 11, huyu jamaa Paulo anaongea na Mfalme Agripa.
Naam.
Nakumbuka Paulo ameshikwa. Nafikiri tupe historia hiyo na utupe mafunzo tunayopata hapo.
Fundisho kuu ni ushuhuda.
Ndio.
Ushuhuda. Kwamba Paulo anapoongea na mtumishi wa Bwana Mfalme Agripa, anamwelezea vile alivyokuwa pale awali, vile alivyokuwa akitesa Wayahudi,
Ndio. Na mageuzi ambayo amepata.
na vile alivyokutana na Mwenyezi Mungu akiwa anaelekea pale Damascus. Na sauti ya Bwana ikamtokea na akapigwa upofu wa macho, akashindwa kuona. Na anamwelezea vile hata alivyofunguliwa macho na nani? Na Anania.
Ndio.
Anamwelezea vile hata ambavyo ameanza kuhubiri Injili. Na mwisho anasema kwamba Ningependa, ingewezekana, nadhani fungu hili mwalimu anaweza akaliweka vizuri. Ingewezekana wale wote wanaonisikiliza pia wawe kama mimi, isipokuwa kwa vifungo.
Kama mimi.
Wasifungwe kama mimi, lakini wawe na tabia kama Na pia mfalme anasema kidogo tu niwe Mkristo.
Yeah, lakini wawe kama mimi katika ushuhuda.
Ni nini kilichomfanya? Ni wazi kwamba mfalme aliona kwamba kuna unuru na kuna ukweli wa kumfuata Kristo.
Ndio.
Na Paulo alichotumia ni ushuhuda. Waweza kumwokoa mtu kwa ushuhuda wako vile Mwenyezi Mungu kakutendea.
Kwa ushuhuda tu. Amina. Amen.
Japokuwa umemsaidia, ndio. Kuna watu ambao wamepitia shida nyingi. Hata ukianza kumwelezea kuhusu neno la Mungu hasikii, lakini ukimwambia hata mimi nilipita hapa na hapa, moyo unakuwa mwepesi.
Ndio.
Na huyu mtu anajua hakika huyo Mungu unayemtumainia kama alikupitisha hapa, hata mimi ataweza kunipitisha.
Basi hata mimi
Kwa hivyo fundisho kuu ni kwamba kabisa.
Alafu urafiki unatengezeka.
Kwa hivyo fundisho kuu ni kwamba japo si kwa kutoa misaada peke yake, si kwa kusimama katika pulpit peke yake, bado twaweza kuwahubiria watu na kuwavuta kupitia kwa shuhuda zetu
Mwalimu, unajua ikifika mahali mnabadilishana ushuhuda na mtu, inamaanisha mna uhusiano fulani
Ndio. Ya uhusiano ushaingia.
kabisa.
Kwa hivyo somo kuu tu labda ni kwamba ni muhimu kutengeneza mahusiano kisha kutumia hayo mahusiano kwa njia inayofaa.
Inayofaa.
Asante.
Amina.
Mwalimu Junior, katika Ufunuo Yohana 3 mstari wa 20, tunapoongea ama historia ya Laodikia ikiisha, Biblia inasema tazama nasimama mlangoni.
Naam.
Ufunuo Yohana Revelation 3:20. Tazama nasimama mlangoni nabisha. Mtu akiisikia sauti yangu na kuufungua mlango, nitaingia kwake nami nitakula pamoja naye na yeye pamoja nami.
Naye pamoja
Alafu kuna Mathayo 7 mstari wa 7 ambaye ndio aya nafikiri imetumika vibaya kwa muda mrefu, sababu imetumika kusaidia watu kupata pesa.
ombeni,
7 kuanzia 7 inasema ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Kwa maana kila aombaye hupokea, naye atafutaye huona, naye abishaye atafunguliwa. Sasa mwalimu, katika hali hii na Yohana 1:12 inasema na wale waliomkubali
aliwapa uwezo
Aliwapa uwezo wa kuitwa wana.
aliwapa uwezo wa kuitwa wana wa Mungu. Sasa tunakuta kwamba katika mazingira haya hizi aya, nafikiri kuna funzo ambalo linaonyesha kwamba tafuta nawe utafanya nini?
utapata.
Nawe utapata. Sasa unajua naye alafu uiweke katika mazingira ya nini? Ya kazi yetu haswa kwa jamii.
Kinachonifurahisha ni eti kwamba licha ya kuwa ni sisi tulikosea, ni Kristo anafanya nini? Anakuja kututafuta.
Ndio.
Kwa sababu inasemekana kwamba ni yeye amesimama sisi ndio tunafaa kuenda kwake. Unajua, nakumbuka nikiwa mdogo ningefanya makosa nakimbia kujificha nje. Kisha mzee akisharudi amepewa habari, anatulia tu pale nyumbani.
Anajua utarudi tu.
Anajua nitarudi tu masaa fulani yakifika lazima nitarudi.
Kuku itarudi nyumbani.
Kwa hivyo nilikuwa najirudisha mimi mwenyewe, kisha tunafanya nini? Tunamalizana. Lakini hapa Kristo achukui mtazamo kawaida.
Kumalizana ni kutandikwa. Endelea mwalimu.
Kristo anachukua mtazamo tofauti. Kristo ndiye anakuja, sisi ndio tumekosea, lakini anakuja kwetu. Kisha akija hatushurutishi. Anabisha na unajua mtu akibisha anasema hodi, hodi, nani yuko hapa? Kwa hivyo anatumai kwamba utasikia sauti. Ndio sababu anasema mtu akisikia sauti na afungue.
Akisikia sauti yangu. Ndio.
Kwa hivyo sisi tumepewa jukumu kuenda kwa watu wengine nje na kuchukua lile jukumu la Kristo la kubisha.
Ndio.
Ni sisi tunafaa kuwaonyesha njia ya kurudi kwa nani? Kwa Mungu.
Ndio.
Baada ya kumudu mahitaji yao, tuwape habari njema ambayo ni injili ya Yesu Kristo. Na ikiwa na huko ndio kunafananishwa na kubisha. Na ikiwa watapokea injili hii, kusikia sauti ya Mungu kupitia kwetu na wafungue milango, basi nao watapata ile mibaraka ambayo Kristo amewaagiza. Na tunashauriwa tu ya kwamba tukizidi kugonga gonga milango ya watu, tukizidi kutafuta tafuta watu, basi na kuna milango itafunguliwa na watu watakuja kufanya nini?
Kutafunguliwa.
Kanisani, kuingia kwa himaya ya Mungu.
Asante. Mwalimu Lamek, tunakuta kwamba katika mazingira hayo ya vile vilivyochangia mwalimu, tunakuta kwamba ukisoma historia kama ya ule mwanamke Msamaria katika Yohana 4 kuanzia mstari wa 6, anaenda pale kwenye kisiwa cha Yakobo, na tunakuta kwamba anapoenda kwenye kisiwa cha Yakobo, wokovu wake ulikuwa umepangiwa pale.
Naam.
Yaani tunakuta kwamba katika Biblia Mwenyezi Mungu alikuwa anatengeneza nafasi ya watu Kumpokea na kumjua. Sasa ina maana kwamba basi sisi tukibisha, huenda Mwenyezi Mungu ametayarisha mtu ambaye sisi tutakutanika naye.
Ya, hiyo ni kweli kwamba Mwenyezi Mungu kaandaa, na Mungu kaandaa watu wote waokolewe, na pia katupatia nguvu na hekima na uwezo wa kuweza kuwafikia kwa njia inayostahili, ya kwamba ili ya kwamba ujumbe ule ambao ametupatia usiweze kufanya nini, kukataliwa, bali uweze kukubalika.
Ndio.
Jambo la msingi au jambo ambalo ni kuu kabisa ni kwamba ni vile sisi tunavyowafikia, kwa sababu vile Yesu amebisha katika mioyo yetu na tukamfungulia mlango, sisi pia tumepewa vile ulivyosema katika Wakorinto wa pili 5:19 kwamba tumepewa pia ile huduma ya upatanisho.
Ndio.
Sisi pia tunafaa kuwapatanisha vile Mwalimu Jack ameweza kueleza ya kwamba tunafaa kugonga au kubisha katika milango ya watu. Tunapobisha kama sauti itasikika, unajua mwanadamu anasikia sauti yako na wewe ndio unafaa kumuongoza kwa sauti ya Yesu, lakini matendo yako ni mabovu, inakuwa ni hakuna. Kwa hivyo msingi wa yote ni kwamba uhusiano ambao tulionao kati ya mimi naye ni uhusiano aina upi? Kama simpendi Jack hata akija kwangu na agonge na niko ndani sijalala, sitamfungulia. Kwa hivyo kuna maswala fulani fulani ambayo yatakayonisababisha niweze kufungua mlango. Hata kumfungulia Yesu Kristo si eti kwamba anakuja tu anagonga hodi alafu unafungua. Lazima umesikia ni sauti ya nani. Kwa hivyo kuna mambo kadha wa kadha ambayo tunafaa tuyafanye. Tukishayafanya basi hata tutakapokuwa tukibisha katika mioyo ya watu na katika maisha ya watu, wataweza kutufungulia kwa sababu watajua hawa ni watu aina gani.
Ndio. Asante. Mwalimu Junior, mawazo yako ya mwisho.
Matendo yanaambatana sana na maneno yetu katika huduma hii ya kuwaleta watu kwa Kristo. Huwezi mdhulumu mtu kisha utarajie eti atasikia injili kutoka kwako. Ama huwezi weka mfano mbaya na utarajie mtu atasikia sauti ya Yesu na haoni matendo ya Yesu ndani yako. Kwa hivyo ule mrengo ambao unatufundisha eti tunaishi kwa neema, kila kitu kimekubalika, bora Yesu alikufa msalabani, tuyatafiti hayo mafunzo tena mara mbili.
Mwalimu Lameck.
Mimi nitakachosema ni kwamba tumeshawafanya watu wametuamini, tumewatendea mambo fulani wa fulani wametuamini, ni jukumu letu kuwaambia watufuate. Na kwa hivyo ni jambo la busara, kwa sababu huyu mtu mpo pamoja, umuulize kama yuko tayari kumpokea Yesu Kristo, kwa sababu huyu Yesu Kristo vile Mwalimu Jack alivyosema ndiye amekuwezesha kufanya nini?
Amina.
Kumsaidia hata katika mahitaji yake. Kwa hivyo huduma tunazozitoa, misaada tunayoitoa, ni vizuri isiishie tu katika misaada, bali izidi zaidi kwa ajili ya kuongoza watu na kuwaongoza watu na kuwasaidia waweze kumjua Yesu, si kumjua tu na kumpokea. Kuna watu ambao wanaweza wakamjua lakini wasifanye nini? Wasiwe na ule ujasiri wa kufanya nini?
Asimpokee.
Wa kumpokea. Kwa hivyo ni vyema pia uweze kuwasaidia waweze kumpokea.
Asante. Mtazamaji, nafikiri walimu wameshaeleza mambo haya vizuri. Imeeleweka kwamba ni vizuri tuende tuwatafute wale waliopotea, na si kazi yetu kusema fulani hawezi ipokea Injili, kwa sababu wewe ni mwanadamu tu kama yeye. Wewe pia ni mwenye dhambi ambaye utafuata hukumu ama utapatana na hukumu. Sasa ni heri basi tumkubali Kristo, kwa sababu Kristo anaweza kufanya kazi kubwa zaidi ndani yetu. Kuna watu wengi ambao wanasema sina talanta ya kusimama mbele ya watu, sina ukakamavu wa kuhubiria hata zaidi ya watu watano. Lakini si wewe unayehubiri, kubali Kristo. Kristo atakufanya kazi kupitia kwako. Tumeona watu wengi sana ambao hawakuwa na ule ukakamavu, lakini walipomkubali Kristo ni watu ambao sasa ni macho makavu sana na wanaongea mambo makubwa ambayo ni ya ajabu ya Mwenyezi Mungu, ya upendo wake. Na Mwenyezi Mungu amesema kama kanisa twende tufanye kazi hiyo. Makanisa mengi yanafanya hiyo kazi na tunashukuru Mungu na tunawatukuza Mwenyezi Mungu kwa sababu hiyo. Lakini kama kanisa lako haliendi kuhubiri nje na haliendi kwenda nje kutafuta, basi kuna dosari. Heri tubadilishe sasa, kwa sababu ni siku za mwisho na Roho Mtakatifu ako radhi. Yeye anangoja tu, alishakuja siku ya Pentekoste. Ako radhi, anangoja tumkubali aende akatumie sisi kufanya kazi ya Mwenyezi Mungu. Asante kwa kuwa nasi walimu, nawashukuru kwa kazi nzuri. Mwalimu Lameck, ningependa utufungie kwa ombi.
Tuombe. Asante Mwenyezi Mungu kwa nafasi hii. Kama wanadamu tumenena yale uliyotupatia, tunaomba uweze kutusaidia. Hata mtazamaji ambaye amekuwa pamoja nasi tangu mwanzo wa kipindi kamsaidie, Ya kwamba maneno haya yakaweze kumjenga yeye, yakapate kutujenga nasi pia, ili tukapate kujumuika, tukaweze kuwa kundi moja linalosaidia na kuongoza wengi waweze kukutambua wewe. Na zaidi ya yote, hadi kipindi kingine kitakachokuja wiki ijayo, tunaomba kwamba usafiri pamoja nasi, mahitaji yetu yote ukaweze kuyashughulikia, kwani ndilo ombi letu katika jina la Yesu Kristo tumeomba na hata kuamini.
Amen.
Amen.
Mtazamaji, asante kwa kuwa nasi. Usiende mbali. Kuna kipindi cha Sifa ambacho kinaletwa na ndugu yetu Lavet Chacha. Usiende mbali, kipindi hiki kinakuja kwa muda mfupi. Asante mtazamaji, Mungu akubariki.
Kipindi hiki kimekuwa hewani kwa hisani ya mchango wako. Endelea kufanikisha kipindi hiki kwa matoleo yako kupitia nambari yetu ya M-Pesa 669657.